You ready?
E bwana, leo jioni katika ENEWZ.
Mask off. Mask off.
Mask Off. Yeah, man. Yes, Future Mask Off miongoni mwa rekodi kubwa, lakini pia video kubwa ambayo tulimuona mule ndani Amber Rose, right?
Yeah. Yeah. Kwa Tanzania tumemwona Jacqueline Wolper ambaye ndo Amber Rose wa Bongo, au ni Amber Lulu? No, ni Jacqueline Wolper. Let's go.
Yes, kwenye video mpya ya Quick Rocka inaitwa Still,
Jacqueline
tumemwona Jacqueline Wolper kwenye gari moja na Quick Rocka, umeona bana, na miongoni mwa scene ambazo zimefananishwa na wimbo au video ya Future ya Mask Off ni ile scene ya kwenye gari ya Wolper na Quick Rocka, Future na Amber Rose. Umeshansoma so
Utofauti tu ni kwamba Wolper hajavaa kama Amber Rose. Hebu imagine angekuwa amevaa kama Amber Rose.
It will have been crazy kwa sababu Wolper ana shape pia naye kali kama ya Amber Rose, ana kala nini, ana muonekano mzuri, so you know what I'm talking about ukimwona Wolper amevaa hivyo.
Yes. Yes. Aha.
But anyway, mwisho siku Quick Rocka ametuhumiwa kukopi na kupaste video ya Future ya Mask Off na kuihamishia kwenye video yake ya Still kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Anafunguka.
Hakuna ubaya. Ujue, I mean, when it comes to business, ukifanya kitu na ukafananishwa na kitu fulani, manake umekua, yani umefika level fulani, which is good. Manake mimi I mean, inanipa kasi zaidi ya kufanya kazi nzuri zaidi, kwa vile hichi kidogo nilichofanya kimeshalinganishwa na kitu kikubwa ambacho kimeonekana dunia nzima, manake yani niko on track.
Target yako ndio ilikuwa hiyo, pengine ufanye kitu ili ifike sasa time watu wafananishe na pengine kitu ambacho kishafanyika.
Target ya kila msanii ni kufanya kitu kikubwa, either kiwe kikubwa zaidi ya au afike sehemu ambayo anaona kwamba level za, I mean, level za Switcher na level za Future kama mbona kawaida, yani hapo fresh, michano wise, video wise, sijui nini, mastering audio ime, yani kila, yani fresh, which is good.
Percocet, yeah. Miley Percocet, Percocet, yeah. Miley Percocet.
Tuna perform kwenye ma stage, watu wakija kututunza ile sasa hivi, yani kama sinifan unatosa maganga, yani unatupa hela, unarusha hela. Na ngome imezungumzia vile, I mean, tuna hustle, tunatafuta hizi chapati, lakini mwisho wa siku yani tunafanya hizo vitu vyote kwa ajili ya kufurahia maisha, kuishi maisha mazuri au kitu kama hicho. Kwa hiyo sio mbaya kutosa kidogo, kuspend kidogo, kuenjoy maisha kidogo, afu ukizingatia huu ni mwisho wa mwaka, sikukuu zinakuja na vitu kama hizo. Na why sijatoa video yake sasa hivi kwa vile nimetoa Still na Tosa ndani ya mwezi mmoja, yani zimepishana siku kama 28. Still nilitoa video, Tosa Maganga imetoka audio, kwa hiyo naipa Still, I mean, time kidogo, then baada ya wiki 2 video ya Tosa Maganga itafuata. Sio kwamba haitatoka, video ya Tosa Maganga inakuja.
Tutegemee kuona pesa zikiwa zinachezewa humo ndani.
Lolote linaweza likatokea.
Inakupa ugumu gani sasa baada ya watu labda pengine kupata audio na kutengeneza idea yao ya video? Wewe kwako wewe pengine uhisi labda unaingia kwenye changamoto, labda watu wameshatengeneza video zao.
I mean, changamoto zipo na so I mean, so far bado tunaandaa script. I mean, script tumeiandaa, lakini bado tunaipa nyama ili hiyo, I mean, iwe imeshiba zaidi. Kwa hiyo tutavoishoot wiki ijayo itakuwa ina make sense.
Are you ready?
E bwana, leo jioni katika ENEWZ.